Karibu kwenye ushuhuda wa Profesa IYKE NATHAN UZORMA, aliyekuwa mkuu wa wachawi, sasa ampokea Kristo. Na huu ni msimu wa pili, sehemu ya 4. Karibu. Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, kwa maana Mungu hakutuitia uchafu bali utakatifu. Katika sehemu iliyopita nilizungumzia juu ya hila za ulimwengu wa giza kupitia kioo cha uchawi ili kuwafunga, kuwaweka utumwani wanadamu. Nasema hili kutokana na ushiriki wangu katika uchawi huu, na nimeweka wazi kuwa hii ni mbinu ya kiovu inayoendelea katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Hivyo hitimisho ni kwamba watu wengi, wakubwa na wadogo, wamefungwa na utumwa wa aina hii kupitia nguvu ya tamaa mbaya inayopelekea kwenye matendo ya ngono haramu. Kiongozi wa nchi, rais, waziri mkuu, gavana au seneta anaweza kushikwa kwenye kifungo cha kiroho kupitia mbinu hii ya kiovu. Jaji, mfalme, chifu au kiongozi, afisa wa jeshi au kiongozi mkuu wa kanisa la ulimwengu mzima anaweza kunuiziwa pale ushahidi wa ngono haramu unapopelekwa dhidi yake. Taasisi ya biashara, kanisa, ndoa, serikali, malengo ya mtu katika maisha na mengineyo vinaweza kuanguka kwenye madhabahu za mbinu hizi za uovu. Ni kweli kwamba mtandao wa aina hii ya hila za kiovu huhitaji jeshi la wanawake wengi wanaopendeza kwa macho. Hivyo, wanawake wa asili hii ni muhimu sana katika utekelezaji wa aina hii ya kifungo. Mwanamke mwenye jukumu hilo ni lazima apokee tambiko la mkuu wa wachawi kabla ya kuwa sehemu ya kazi hii ama mtandao huu. Tambiko hilo humtia nguvu kuwa mfano halisi wa nira ya kifungo, akifanya kazi kuwa mtumishi anayestahili kwa uchawi uliotajwa hapo awali. Sasa, katika matukio mengi, wanawake kama hao huwa hawaolewi, japokuwa wanaweza kuzaa mtoto au watoto hapa na pale na wanaume tofauti tofauti mara chache. Baadhi yao huingia kwenye ndoa, lakini mara nyingi huchukua nafasi ya mke wa pili au chini ya hapo. Jambo lao linaloitwa maisha ya ndoa bado ni sehemu ya mfumo wa uchawi uliojikita kwenye tamaa ya utajiri na mambo ya kidunia. Baadhi yao huonekana kuchukua nafasi ya mke wa kwanza. Hufanya hivyo kwa kuwa wametumia nguvu za kichawi kumuua mke wa kwanza na wa kweli wa mwanamume husika, au walitumia nguvu za kichawi kumfukuza kwenye ndoa yake, au walitumia nguvu hiyo hiyo kuwa mke wa kwanza. Baadhi ya nguvu za kichawi zinazotumika kuwatia watu utumwani huisha, ama tuseme hukosa nguvu pale wahusika wanapofanya tendo la ngono mchana, pale jua linapokuwa bado likiwaka. Endapo jambo hili litatokea, watu hao hawapaswi kufanya tena ngono hadi wanaporudi kwenye chumba cha siri ili kupokea nguvu nyingine. Wanaume wengine hutumia fursa hii kufanya ngono na wanawake kama hao mchana. Kwa kuwa wanajua kidogo kuhusu uchawi huu, wanaume hao wajinga hudhani kwamba wako huru. Ukweli ni kwamba hawako huru kutoka kwenye uovu huu, kwa sababu baada ya kama siku 100 toka siku ambayo mwanamke alipokea nguvu nyingine, mwanamume ambaye nguvu ziliisha akiwa naye hufanyiwa manuizo na kupewa adhabu maalumu inayotolewa na mkuu wa wachawi. Wanaume wengine wanapoteza maisha yao, wakati wengine wanakumbana na matatizo mabaya katika kutumikia adhabu hii. Hakika hakuna njia nyingine ya kuwa huru kwenye utumwa huu zaidi ya damu ya Yesu. Kama haujaokoka, utaangukia kwenye nira moja ya utumwa ama vifungo au nyingine kwa ujinga wako. Unaweza kumuudhi ama kumkosea wakala wa giza, na hili linaweza kutumika katika mpango wa kukuingiza katika mapito mabaya.
Kama ukimuudhi wakala wa kike wa mtandao wa kichawi au kumtendea vibaya kwa namna moja ama nyingine, anaweza kutumia hilo kama uhalali wa kuyaangamiza maisha yako. Biashara ya mtu huyu inaweza kuangamizwa. Pia kuna mchakato ambao kupitia huo mtu anaweza kufanywa mtumwa na mtoro wa kiroho asiyetulia katika maisha ya mwanamke wakala wa uchawi huu. Hili linaweza kufanyika kwa mwanamke kusafisha sehemu zake za siri na kuyatumia maji nyakati za asubuhi dhidi ya mwanamume aliyemuudhi kwa kutumia pia zana zingine za kichawi. Lakini Yesu Kristo anaweza kukomboa kabisa na kumweka mtu huru kutoka kwenye uchawi huu wote na uovu wote. Ili mtu awe huru na huru kweli kweli kutoka kwenye vifungo na utumwa katika dunia hii, ni lazima mpokee Yesu na kuishi kwa Roho wake. Roho wa Kristo ni nuru na nguvu ya utakatifu. Hivyo maisha ya kiroho ya utakatifu na haki yaliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo msingi wa uhakika wa uhuru kamili wa kiroho. Yeyote anayeishi siku zote huku akiutendea kazi uhuru huu kamili ni chombo cha heshima ambacho kupitia hicho wale walio utumwani ama vifungoni watakombolewa. Mara zote Roho Mtakatifu hutafuta watu kama hao ili kutenda kazi kupitia wao kwa ajili ya kuwakomboa wengi. Wale walio huru na huru kweli kweli ni vyombo mikononi mwa Mungu kwa ajili ya uhuru wa wengine. Kuitwa nabii, askofu, mtume, mchungaji, mteule, kiongozi mkuu hakumfanyi mtu awe na sifa za kutumiwa na Roho Mtakatifu kama roho ya utakatifu ya Mungu haipo. Mwamini anapaswa kutafuta utakatifu na si vyeo vya kidini na nafasi ambazo haziamshi nguvu za Yehova Mungu na Kristo wake. Dalili zote ambazo kupitia kwazo mtu anaweza kuwekwa utumwani au kufungwa na nguvu za giza hushindwa na kuharibiwa na yeyote aliye kwenye njia ya utendaji wa maisha ya Roho Mtakatifu. Wakati wote wa maisha yangu ya zamani katika uchawi, hata pale nilipofikia cheo cha mkuu wa wachawi, haijawahi kutokea kuwa mtu aliye katika njia ya maisha ya Roho Mtakatifu kwa damu ya mwanakondoo kushindwa na mtandao wa nguvu za giza, na haitotokea kamwe. Utakatifu wa Bwana wetu Yesu katika Roho Mtakatifu ni nguvu ya kweli ya Mungu mkuu. Haiwezekani kwa wakala wa giza kuishi maisha matakatifu ya Baba, kwa sababu mtindo wao wote wa utendaji hudumu na huishia katika kutenda yasiyo matakatifu. Ni watoto wa kweli wa Mungu pekee ndio wanaoweza kuishi maisha ya utakatifu wa Roho Mtakatifu na hivyo kudhihirisha nguvu kuu ya Mungu mwenye uweza. Nazungumzia mada ya utakatifu wa Mungu na si utakatifu wa mwanadamu. Utakatifu wa Mungu ni nguvu yake iliyowekwa mizizi katika damu ya mwanakondoo, wakati utakatifu wa mwanadamu ni mfumo wa kutaka kujitukuza pasipo nguvu ya Mungu. Kwa bahati mbaya, baadhi ya makanisa ya Kikristo na wachungaji wakidhibitiwa na mipaka ya taasisi zao hujikuta wakitekeleza zaidi utakatifu wa mwanadamu na si wa Mungu. Hili haliwezi na halitaweza kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, ambapo Mtume Paulo aliandika, "Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana." Kuitoa miili yetu mitakatifu mbele za Mungu inaonekana kuwa ibada yenye maana. Kwa maneno mengine, ibada yoyote ile kwa Mungu ambapo mwili si safi na uliotakaswa, hiyo ni ibada isiyo na maana. Katika eneo hili la ibada yenye maana, hata hivyo, maisha matakatifu ni ya muhimu sana. Kufunga na kuomba hufanya jambo la muhimu na kuleta uzoefu ambao huendeleza roho ya utakatifu. Mtu anapokuja kwa Yesu na kupokea wokovu kupitia damu yake Yesu, Kufunga na kuomba husaidia kuinua nafsi yake kwenye kiti cha enzi cha Baba. Hii ilikuwa ni sehemu ya uzoefu wa kiroho na kazi za wenye hekima, waonaji na manabii wa zamani. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alihusika kwenye maombi ya mara kwa mara na kufunga. Unapofunga na kuomba, wakati huo huo ukikaa katika uwepo wa utakatifu wa Mungu kwa neema, roho yako huinuka na kuungana na Roho wa Mungu aliyeko kila mahali. Katika hatua hii, kama ilivyofunuliwa kwangu na Roho Mtakatifu, roho yako ikitenda kazi na Roho wa Mungu itakamilisha mambo makuu kadhaa kwa utukufu wa Mungu katika falme tofauti za ulimwengu, 90% ya yale ambayo hutayafahamu katika namna ya kidunia. Matokeo yake, thamani ya Roho Mtakatifu huegemea zaidi kwenye kipimo hiki cha ibada, ikithibitisha kuishi katika utakatifu wa kweli wa Mungu zaidi ya ibada yoyote iliyotolewa kwa Mungu pasipo ushahidi wa utakatifu wake moyoni mwako. Kama unaishi kimatendo katika utakatifu wa Mungu, ambapo roho yako huambatana na Roho wa Mungu, hata kama uko Nigeria, Roho Mtakatifu anaweza kukutumia kumwezesha mwanamke aliyopo Japan ajifungue salama, kumwokoa mtu aliyetaka kujinyonga au kujiangamiza akiwa nchini Marekani, kumwokoa mtoto aliyeko London dhidi ya mashambulizi ya kichawi ya giza na mengine mengi. Roho yako inapotakaswa na kutumiwa na Mungu namna hii, inaweza ifunuliwe au isifunuliwe kwako. Hivyo kama ilivyotajwa awali, unaweza ujue ama usijue kwa namna ya kibinadamu kwamba unaweza usijue vizuri mambo yote ambayo roho yako inafanya kwa utukufu wa Mungu pale utakatifu wa Mungu unapokuwa sehemu yako. Haijalishi kwa Mungu. Hata hivyo, yote yanawekwa kwako kwa ajili ya thawabu kubwa iliyo mbele yako. Mungu anatutaka tuishi maisha yake ya utakatifu wa kweli, ambamo ndani yake mna nguvu na siri za ulinzi wake wa kiungu juu yetu au kwa ajili yetu. Katika utakatifu wake sisi tunatumiwa kama vyombo vyake vya heshima. Katika utakatifu wake tuna uhuru wake kamili wa kiroho, na pia tunaweza kutumika kama njia ambayo kupitia kwa Roho wake anaweza kuwakomboa wengine. Nimesema kuwa kufunga na kuomba ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa maendeleo ya kiroho. Katika namna ya kufunga, roho yako itainuliwa katika nuru ili kutenda kazi na Mungu. Utakatifu hufanywa kuwa rahisi pale unapoweza kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba. Sizungumzii juu ya mfungo unaofanyika kwa chuki kama njia ya kupambana na mwanadamu mwingine, bali nazungumzia juu ya kufunga na kuomba kunakofanyika kwa upendo, kwa lengo kuu la kutatua matatizo ya kidunia, bali kumkaribia Mungu katika roho. Hili humleta mtu kwenye kipimo cha kutenda kazi na Mungu katika roho. Bwana wetu Yesu Kristo alifunga siku 40 usiku na mchana. Kama Bwana alifanya hili si kwa sababu mfalme wa giza angemshinda kama asingefanya, lakini la pekee ni kuweka katika fahamu zetu umuhimu wa kufunga katika eneo la kutenda kazi na Mungu na kwa ajili ya Mungu. Wakati fulani uliopita nilikuwa nikifunga na kuomba kwa siku 100 na ni saa 12 asubuhi hadi 12 jioni. Kwa wakati mmoja au mwingine na kwa namna moja ama nyingine, sote tunapaswa kushiriki uzoefu wa aina hii. Hii inamaanisha kula mara moja kwa siku kama saa 12 jioni pasipo kunywa maji wakati wa mfungo. Hili limekuwa sehemu kubwa ya mazoea yangu ya kila siku ya kiroho. Katika kipindi hiki, Bwana alinifunulia jinsi tunavyotembea naye katika roho. Nilipokuwa kwenye maombi nilipata maono. Katika maono haya, nilijiona nikimwombea mwanamke aliyekuwa tasa kwa miaka 11 jijini Accra, Ghana.
Nilipata maono haya nikiwa nyumbani kwangu Warri, Nigeria. Nikayabariki maji kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kumpa anywe. Pia nilimtamkia kuwa kuanzia sasa na kuendelea amekuwa mama wa watoto wengi. Kama mwaka mmoja au miezi michache baadaye, nilikuwa nikihudumu Accra na mwanamke yule niliyemuona kwenye maono alitujia. Aliniambia kuwa alikuwa tasa kwa miaka 11 na siku moja aliniona katika maono nikimwombea dhidi ya nira ya utasa na kubariki maji ili anywe. Baada ya hapo alipata mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Alikuja na mtoto ili nimuone. Roho Mtakatifu anaweza akasababisha roho zetu kutenda kazi na Mungu kwa namna hii. Roho ya mwana wa Mungu inapaswa kuwa safi na kutiwa nguvu katika Kristo ili kufikia kiwango hiki cha utendaji wa kiroho wa kutenda kazi na Mungu katika roho. Mwili unapaswa kuwa mtakatifu ili kwamba roho iliyo ndani yake iweze kufanya ibada yenye maana inayokubalika na Yehova Mungu na Kristo wake. Kufunga na kuomba ni muhimu sana katika muunganiko huu. Katika tukio lingine, mwanamke mmoja alikutana nami nyumbani kwa muhandisi Dunlami Nyazon ambaye ni mratibu wangu wa Lagos ambaye sasa amehamia Abuja. Kilikuwa ni kipindi kingine ambacho nilikuwa natafuta uso wa Mungu kwa ajili ya nguvu za kiroho kwa kufunga siku 40, saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Kwa maelezo ya mwanamke huyu, aliniona ndotoni kila usiku kwa majuma mawili kamili, wakati huo akiwa akimwomba Bwana. Wanawake wa baadhi ya rafiki zake walisikia kuwa ningekwenda kutembelea nyumba ya ndugu Dunlami na walikuja kusubiri kuwasili kwangu. Hatimaye nilipofika na kuingia kwenye nyumba ya Dunlami, mwanamke huyu mara tu baada ya kuniona aliinuka haraka na kunishika mguu wangu kwa nguvu ili kwamba nisitembee. Mwanzoni nilijisikia vibaya kama binadamu. Niliwaza, hili linamaanisha nini? Ni tendo gani hili? Mwanamke huyu ni nani? Na mawazo mengine mengi. Wakati ule ule Roho wa Bwana aliniagiza kubariki maji na kumpa mwanamke huyu anywe. Kisha nilimwomba mratibu wangu aniletee kikombe cha maji. Wakati nikiwa nimesimama pale na mwanamke yule akiwa amenishikilia, maji yaliletwa na niliyaombea. Baada ya kuomba, nilimpa mwanamke kikombe cha maji na alikunywa. Mara tu baada ya kunywa yale maji, mwanamke huyo aliruka juu na kuanza kupiga kelele na kuimba sifa kwa Mungu. Wanawake waliokuja naye waliungana naye na kuanza kumsifu Mungu. Nilishangaa kwa kile kilichokuwa kinatokea. Baadaye niliambiwa kuwa mwanamke yule alikuwa bubu kwa miaka mingi na alipokea uponyaji wa Mungu kupitia maji niliyompa kunywa. Nilijifunza somo kubwa siku ile kuhusu utendaji wa Roho wa Mungu ambaye tunamtumikia kama mifereji ya utendaji kwa njia tofauti tofauti pale tunapohuishwa kutenda kazi katika Roho pamoja naye. Mada hii ya kutenda kazi katika Roho na Mungu pia ipo katika ushuhuda wangu wa siri kutoka mbinguni. Tutaiangazia kwa upana kwenye ushuhuda huo. Kwa sasa tuendelee na masuala mengine. Biblia inasema katika Zaburi 91:3, hakika yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na maradhi ya kuambukiza ya kufisha. Kila mwanadamu anahitaji ukombozi wa kiroho ambao hupatikana pekee kwa damu ya mwanakondoo Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya kuingia vizuri kwenye mada ya suala hili la maarifa ya kiroho na ufahamu wa kiroho pamoja na vita visivyoonekana, hebu nikutaarifu kuwa kwenye shuhuda zangu zote pamoja na vitabu vyangu vyote, sisemi kuwa mimi ni kisima cha maarifa, iwe ni kimwili, kisayansi, kiroho au vyovyote vile.
Nasisitiza kuwa hakuna ambaye ni kisiwa cha maarifa. Vile vile uthamani wa maarifa ni uwezo wa kuwasilisha maarifa hayo kwa wengine. Ni muhimu sana kwamba katika kujadiliana jambo la muhimu kama ukombozi kamili wa mwanadamu, yani mama wa maarifa ya kiroho, lazima ufuatwe kutakwa ushauri. Kama mtu hamjui baba yake wa duniani, kwa mfano, ni nani mwenye mamlaka stahiki ambaye anapaswa kufuatwa kwa ajili ya kutakwa ushauri kwa jambo kama hili? Jibu rahisi ni mama yako. Ndiye mwenye mamlaka ya mwisho katika jambo hili, na lolote analokuambia unapaswa kulichukua. Kwa namna hiyo hiyo, Biblia Takatifu ndiyo mama wa maarifa ya kiroho. Lolote Biblia inasema ni ukweli wa mwisho. Hadi leo wale wote walio kwenye njia ya uhuru kamili wa kiroho, njia ya nuru, wanapaswa kuyachukulia maandiko kama mama wa kila taarifa iletayo ukombozi. Sasa hebu nisome au kunukuu mistari michache kutoka kwenye maandiko matakatifu ili kutambulisha mada yetu. Tuanze na Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari mwingine ni Luka 10:19. Inasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru kwa namna yoyote. Na mstari mwingine ni Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maandiko haya ni mwongozo wa kila mmoja aliyoko kwenye njia ya nuru na anapaswa kuyazingatia yaliyo ndani yake, na kwa wale walioko kwenye njia ya giza wataweza kuinuka juu ya vifungo vyao vya utumwa. Maudhui haya haya yaliyojikita zaidi kwenye maandiko, uzoefu wangu wa zamani kwenye ulimwengu wa giza, na vile vile uzoefu wangu wa kila siku na Roho Mtakatifu, yamepangwa ili kutufahamisha kwamba yako mambo zaidi ya yale tunayoweza kuyaona kwa macho yetu ya nyama, kwamba kuna vita isiyoonekana inayoendelea kwenye ulimwengu wa mwanadamu. Ni jambo lililoelezwa bayana katika ushuhuda wangu huu. Pia ni dhahiri kwamba katika kila vita, aliye katika Yesu Kristo atanyanyua bendera ya ushindi. Naamini kuwa msikilizaji wa ushuhuda huu hakika utafikia kuambua kwamba pasipo Roho wa Mungu katika maisha ya mtu, dalili za vifungo vya utumwa vitajitokeza kwa namna moja ama nyingine, iwe ni mkubwa au mdogo, kwa jinsi ya kidunia. Kama hauko huru kweli kweli, naamuru unaposikia ushuhuda huu, hebu Roho Mtakatifu akusababishie kuinuka juu ya vifungo vyako vya utumwa na uje miguuni mwa Yesu sasa na milele. Amina. Unaweza kuwa umesikia uwepo wa roho, yaani viumbe wengine waishio katika ulimwengu wa roho, wema na waovu. Wengine wanafikiri kwamba hakuna roho zingine zinazoishi na kwamba watu wa Mungu na maandiko yanadanganya yanapozungumzia juu ya uwepo wa roho hizi. Hata hivyo, mimi ni shahidi wa kweli kwamba roho hizo zipo. Kama wewe ni mmoja wa watu wanaofikiria kwamba viumbe hao hawapo, na kuonya kwa sababu mawazo kama hayo ni potofu. Kila mwanadamu ana mwelekeo ama sura inayoonekana na ile isiyoonekana. Katika sura au mwelekeo wa kuonekana, utambuzi wa mtu huelekea zaidi kwenye mfumo wa kimwili, yaani unaoonekana wa kidunia. Wengi wanautafuta mfumo huu na kujishughulisha sana nao kwa kujiweka wenyewe kwenye mambo tu yanayowafurahisha ya kidunia. Tunasahau kwamba kuna sehemu yetu halisi ambayo ina uzoefu ng'ambo kabisa ya mfumo tunaouona wa kidunia. Ni kupitia sehemu hii ya mwanadamu, mtu wa ndani, yani roho ya mtu, Kwamba mtu anaweza kutenda ama kupata uzoefu wa mambo yaliyoko ng'ambo ya mfumo huu wa kidunia na hivyo kuweka muunganiko na roho wa milele wa Mungu mkuu. Tunatakiwa kuweka akilini kwamba pasipo muunganiko huu hakuna anayeweza kuwa huru katika ulimwengu huu kutoka kwenye namna nyingi za mbinu ovu za roho za kichawi. Wahusika watendao kazi zenye asili ya giza hawatendi kazi zao katika mfumo wa kawaida wa kimwili. Hutoa amri zao na kutenda kazi katika ulimwengu wa roho, wakati ulimwengu wa mwanadamu hutumika tu kama sehemu ya udhihirisho wa mbinu zao hizo za kiovu. Katika muunganiko huu pia nazungumza juu ya mtandao wa nguvu za giza ambao unajumuisha mawakala wa kibinadamu, vile vile viumbe wengine wenye miili na wasio na miili waishio katika ulimwengu wa roho. Inasemekana kwamba mwamini aliye kwenye njia ya nuru hapambani dhidi ya damu ya nyama, yani damu na nyama hapa inamaanisha mwanadamu mwenzako, bali inasemekana kuwa vita vyetu ni dhidi ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hili linamaanisha kwamba kuna mengi ambayo macho yetu ya nyama hayawezi kuyaona. Pia inamaanisha kuwa kuna aina tofauti tofauti za roho za giza zitendazo kazi chini ya mfalme wa giza. Akili ya binadamu na ufahamu siku zote hutumika katika eneo la mwingiliano wa kiakili na kihisia wa mapepo haya kupitia mchakato unaoitwa mtupo wa fikra. Aina hii ya vita vya eneo la akili ya mwanadamu ni mfumo wa hila wa ndani sana. Hila hii kwa sababu anayetawala ufahamu ndiye anayewatawala wanadamu. Hivyo viumbe hawa wa ufalme wa giza siku zote hutupa mawimbi tofauti tofauti, wakijaribu kuwatawala na kuongoza ufahamu wa mwanadamu. Mawimbi hayo ni pamoja na wimbi la kuchanganyikiwa, hasira, kupenda mali, tamaa, usingizi, mazungumzo yasiyofaa, kupenda mambo ya ulimwengu na mengine mengi. Sasa mawimbi hayo niliyoyataja yanatokea kwenye ufalme wa giza ili kutawala na kuongoza maisha ya mwanadamu kupitia akili na milango yake ya ufahamu. Hutenda kazi kupitia kanuni ya Mungu isiyobadilika wala kuzuilika, kanuni ya hali moja, yani mfanano, ambayo ni kama kusema ndege wenye manyoya yanayofanana huruka pamoja. Hii ni kanuni ama sheria ya mvuto, ambapo wewe kupitia uzoefu wako unavutia ama unakaribisha viambato vya mfumo wako wa akili na hisia zako. Zaidi, hila hizi za kiovu zinazofanywa na nguvu za giza kupitia kanuni ya asili ya hali moja, yani ya mfanano, zimejikita zaidi kwenye ukweli wa maisha na utashi, ambapo kupitia huo kila tendo la kiakili ni uhalisia ambao wewe unahusika. Kwa maneno mengine, ufahamu ama utambuzi huunda mfumo wa muundo na si vinginevyo. Hivyo uzoefu wako wa maisha hutenda kazi kupitia viambato vya tamaa yako, hisia na matendo ya kiakili. Hila hizi za kiovu ni pamoja na majaribio ya mapepo na mawakala wa giza katika kushawishi na kutawala akili yako, utashi wako kupitia mawimbi tofauti yaliyolengwa ili kukutiisha na kukufunga kwa uchawi wa mkuu wa giza. Katika ushuhuda huu tutachunguza baadhi ya mawimbi yatokayo kwenye ulimwengu wa roho wa mamlaka ya giza kwa ajili ya kutawala kwa hila, kuongoza na kutiisha akili na ufahamu wa mwanadamu na hatimaye kumfanya mateka. Lakini kabla ya yote, hebu tuangalie operesheni za baadhi ya viumbe vibaya vya kiroho, yani roho chafu, kama vile watumishi wasioonekana ambao mara zote hujihusisha katika kusambaza mawimbi ya giza kwa ajili ya mashambulizi ya kiroho dhidi ya mwanadamu. Kuna aina tofauti za viumbe hawa katika ulimwengu wa roho. Kwa kweli, Kuna aina 400,000 za viumbe hawa waovu wafanyao kazi kupitia ngome tano kuu, lakini sitalieleza hilo kwa sasa kwa sababu hiyo si dhamira ya mada hii. Hata hivyo, wawe ni wema au waovu, wako viumbe kama hao watendao kazi kama watumishi wasioonekana, wakuu walioinuliwa, viumbe wa asili, roho za sayari, miungu watu, walezi wa moto, mapepo wakuu, walinzi, makerubi na wengine wengi. Sasa watumishi wasioonekana na viumbe wa asili wote wanafanana kwa kuwa wanafanya karibu kazi moja. Watumishi wasioonekana wana majukumu makubwa katika falme za ulimwengu wa roho, sawasawa na mawimbi tofauti ya kiroho yanavyohusika. Pamoja na mambo mengine, wanahusika pia katika kuwashikilia wanadamu kwa kuwafunga kupitia mawimbi tofauti ya giza ili kwamba wasijue na hatimaye kuifikia nuru kamili ya Kristo. Inapaswa ieleweke kwamba nuru ya Yesu Kristo ni kizuizi kikubwa na tatizo kwa nguvu za giza. Kwa kadri njia nyingi za kibinadamu zinapokuwepo kwa ajili ya udhihirisho wa nuru hii, ndivyo mkanganyiko unavyoenea zaidi katika eneo la kichawi la roho za kiovu. Hivyo, ili nguvu za giza zibaki zikitekeleza uovu wake dhidi ya mwanadamu, hupambana kwa kadri ziwezavyo kupunguza au kudhoofisha idadi ya njia ambazo nuru ya Yesu inaweza kumwangamiza mwanadamu. Hufanya hili kupitia kusambaza mawimbi ya giza. Kusudi la watumishi wasioonekana katika kusambaza mawimbi haya ni kujaribu kutawala na kuendesha akili na fahamu za mwanadamu kupitia mfumo wa kuweka kumbukumbu. Kuna sehemu ya upambanuzi ama utambuzi katika akili ya mwanadamu ambayo hutumika kama mpaka wa mfumo wa akili au kumbukumbu. Unapoendelea kusikiliza ushuhuda huu, unaelewa unachofanya. Kwa wakati huo huo, unaelewa chumba, ofisi au sehemu uliopo. Tena unaelewa kwamba umekaa au kusimama au umelala chini. Kama tutaendelea zaidi, tutagundua kuwa japokuwa sasa umeweka umakini wako katika kusikiliza ushuhuda huu, bado umebaki na kumbukumbu ya mambo mengi sana wakati huo huo. Hili linaonyesha kiwango fulani cha kuweka kumbukumbu ya jambo zaidi ya moja ndani ya mpangilio wa mfumo wa akili yako ama kumbukumbu. Mashambulio ya kiroho hutawala zaidi ya akili na si kutoka eneo la kumbukumbu, bali kupitia sehemu ya usahaulifu. Kwa kweli, zaidi ya 80% ya mawimbi haya hutokea ndani ya sehemu hii ya usahaulifu. Hicho ni kitengo au sehemu ya usahaulifu. Akili inapotawaliwa kuanzia kwenye sehemu hii, mtu hawezi kujua kwamba kuna mkusanyiko wa giza juu yake au kwamba matendo fulani ambayo amefungwa au ametiwa utumwani kwayo chini ya vifungo vya utumwa yanapangwa kupitia utashi wake na nguvu za giza. Hivyo mtu anapofanyiwa hila na kutawaliwa kupitia sehemu ya usahaulifu, katika sehemu ya kumbukumbu anaweza kukataa kuwa yuko kwenye udanganyifu huo ama hila hizo za giza. Njia pekee kutoka kwenye udanganyifu huu ni kwa akili na ufahamu kujikita kikamilifu kwenye mambo yaliyofanywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hili linawezekana tu kwa wale waliompokea Yesu na ndani yao wanatawaliwa na Roho wa Mungu. Ukiondoa watu wa aina hii, kila mwanadamu yeyote yupo chini ya ushawishi ama utawala wa aina moja au nyingine ya wimbi la giza, kama utakavyoona katika orodha ya mawimbi haya. Yako mawimbi mengi ya giza yarushwayo kutoka kwenye nyota kama nilivyoeleza awali. Na hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wameipenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao ni maovu, inasema Biblia. Tuanze na wimbi la pombe ama ulevi. Kwa kadri watumishi wasioonekana wanavyohusika, Wimbi la ulevi ni la muhimu sana katika kutawala au kumiliki akili na fahamu za mwanadamu. Mtumishi mmoja asiyeonekana ana uwezo wa kutapika wimbi la ulevi na mawimbi mengine kwa wakati mmoja, ambayo yanaweza kuharibu na kutawala fahamu za mamilioni ya watu. Na kuna mamilioni ya watumishi wasioonekana wakitenda kazi katika falme zote za giza. Mtu anapokuwa chini ya utawala wa wimbi hili, anakuwa mlevi wa kutupwa. Sasa wengi wapo chini ya wimbi hili katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Pasipo wao kujua, ni mateka wa nguvu za kichawi za watumishi wasioonekana. Wakati bado nikitenda kazi kama mkuu wa wachawi siku za nyuma, niliweza kuwatambua mateka wa wimbi hili la ulevi kupitia yale niliyoyabainisha wakati wa zoezi la mtupo wa fikra. Katika falme za giza, mlevi anapoonekana anakuwa amefungwa minyororo mikononi na miguuni kwenye kitanda kidogo cha mbao zilizokauka, huku sura yake ikiwa imeangalia juu. Faneli huwa mdomoni mwake. Bomba huunganishwa kutoka kwenye faneli hiyo moja kwa moja hadi kwenye bahari ya pombe, ambalo huvuta ama kufyonza pombe muda wote na kila siku kutoka kwenye bahari hii hadi kwenye mdomo wake. Mtu aliye kwenye kiwango hiki cha uharibifu huwa si yeye kama hajanywa pombe katika siku hiyo. Kuna watumwa wengi wa kiroho wanaoishi chini ya utumwa wa aina hii. Mtumwa kama huyo anayeogelea kwenye wimbi la pombe ama ulevi hupelekwa zaidi kwenye uharibifu wa aina yoyote, pamoja na uharibifu wa kifo cha kuzimu. Kwa mfano, miaka fulani iliyopita ilipolipotiwa kuwa mtu mmoja alikunywa pombe hadi akafa huko Awka, jimbo la Anambra nchini Nigeria. Ilikuwa ni wakati wa shindano la kunywa pombe ambapo yule angekunywa glasi nzima ya pombe ya kienyeji iliyokuwa haijachanganywa na maji angepokea pesa jumla ya naira 200, sawa na shilingi za Tanzania 2000. Mtu huyo alikunywa glasi tatu zilizojaa, akaanguka ghafla na kufa pale pale. Wakati ule, kamanda wa polisi wa jimbo la Anambra wa wakati huo, ndugu Yemi Ayaji, alithibitisha hili kama ilivyoripotiwa na gazeti la Guardian la Jumamosi Machi 2, 2002. Hakika hii ni kazi ya giza. Aina hii ya uzoefu huleta furaha kuu katika falme ambazo husambaza wimbi la ulevi. Katika tukio lingine, nilipoondoka kwenye jiji la Benin na kwenda Warri, moja ya mambo ya kwanza niliyoyaona ilikuwa ni kwamba mtu aliyekuwa akiishi nyumba iliyofuata kutoka kwenye nyumba yangu alikuwa kabisa chini ya utawala wa ulevi. Usiku mmoja nilifunuliwa katika roho jinsi ambavyo mtu huyu angemuua mke wake kwa ushawishi wa pombe. Siku iliyofuata nilikuwa katika kufunga nikiwaombea. Nilipokuwa nikiendesha gari kurudi nyumbani kutoka nilikokuwa nimekwenda mchana, nilimwona mtu yule na mkewe wako nje wakiwa kwenye ugomvi mkubwa. Nilishuka chini na kwenda kusuluhisha. Wakati ule ule, yule mtu aliinua jiwe kubwa ili kumpiga mke wake, lakini watu wangu walimshikilia. Niliwaambia kumwinua mtu yule na kumpeleka kwangu, jambo ambalo walifanya. Alifanyiwa maombi na kujikuta amelala kama saa 3 hivi. Hatimaye alipoamka alimpokea Yesu. Mwishowe alilia alipokili akisema, mtu wa Mungu, Mungu aendelee kukubariki kwa kweli. Ningemuua mke wangu leo kama si Mungu aliyekutumia kuokoa hali ile. Kwa muda sasa wazo la kumuua mke wangu lilikuwa akilini mwangu. Hivyo ndivyo ilikuwa sababu kubwa ya kunywa sana pombe leo. Namuomba Yesu anisaidie kumtumikia kuanzia leo. Wimbi hili la ulevi linaweza kupandwa kwenye kinywaji, sigara, bangi, kokeini na kadhalika, na wakala wa shetani, na kupewa mtu mwingine anayewindwa kufanywa mateka kiroho. Hili limewahi kumtokea mchungaji mmoja. Wakati wa mazishi ya mama wa mchungaji huyo, watu walikusanyika kunywa.
Wakala mmoja wa giza alichukua kikombe cha pombe kali na kumpa mchungaji akisema, tunajua kuwa wewe ni mchungaji, lakini usisahau kuwa haya ni mazishi ya mama yako, na kwa mila zetu unapaswa kunywa. Unapaswa uungane nasi angalau kunywa kidogo leo tu. Chukua hiki kutoka kwangu, haitakufanya usiwe mchungaji wala haitakuzuia kwenda mbinguni. Mchungaji akachukua glasi ile na kunywa, na tokea siku ile alikuwa mtumwa wa ulevi, alikuwa mlevi. Hatimaye alikufa akiwa mlevi. Naam, tuishie hapo kwa sasa. Usikose katika mwendelezo. Kwenye mwendelezo tutaangazia mawimbi mengine. Tafadhali usikose kufuatilia. Kumbuka huu ni msimu wa pili wa ushuhuda wa kweli kabisa wa kwake Profesa IYKE Nathan Uzorma kutoka nchini Nigeria, ambaye alikuwa mkuu wa wachawi na sasa amekwisha mpokea Kristo. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Kupata mwendelezo pamoja na shuhuda nyingine nyingi za kweli ni kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Wasiliana nami kupitia namba zifuatazo: 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi ama country code ni kujumlisha 255, yani +255 Tanzania. Asante na tukutane kwenye mwendelezo.